Maelfu kwa maelfu ya waandamanaji wamekusanyika kote Israel baada ya miili sita ya mateka wa Hamas katika ukanda wa Gaza kupatikana na wanajeshi na kusababisha ghadhabu ya kitaifa. Waandamanaji wengi wakiwa wamevalia bendera za Israel walishuka Tel Aviv Jumamosi kwenye handaki la chini ya ardhi katika eneo la Rafah kusini mwa Gaza. Mateka hao walitambuliwa kuwa ni Carmel Gat, Eden Yerushalmi, Hersh Goldenberg Polin, Alexander Lebanov, Almog Sarusi na mwalimu SGT Ori Danino. Jeshi hilo IDF lilisema kuwa mateka hao walikuwa wameuawa muda mfupi na Hamas kabla ya wanajeshi wake kuwafikia siku ya Jumamosi, na ndipo jambo hilo likazua maandamano ya Jumapili, huku umati wa watu wakishutumu serikali ya Netanyahu kwa kushindwa kuwaokoa mateka waliosalia. Maandamano hayo ambayo yametajwa kuwa ni makubwa zaidi kuwahi kutokea tangu vita vilipoanza Oktoba 7 mwaka 2023, na hali ya wasiwasi na mgogoro wa ndani ya Tel Aviv na wasiwasi mkubwa wa waziri mkuu wa utawala wa Israel Benjamin Netanyahu kutokana na ongezeko la maandamano katika ardhi za Palestina zinazomilikiwa na Israel. Maandamano dhidi ya waziri mkuu wa Israel Netanyahu yameongezeka sana, akidaiwa kutojali na udhaifu wake katika mazungumzo ya kusitisha mapigano na Hamas, huku baadhi ya wapinzani wa baraza la mawaziri la Israel pia wanamtuhumu waziri mkuu wa utawala huo kuwa ameshindwa kusimamia vita vya Gaza. Familia za mateka wa vita wa Israel pia zilitangaza siku ya Jumapili kwamba waziri mkuu Benjamin Netanyahu amewasahau mateka hao. Taarifa iliyotolewa na familia hizo inasema, tunaomba watu wote wafanye uasi wa kijamii ndani ya Israel, serikali itatetereka kuanzia kesho. Yair Lapid, kiongozi wa vyama vinavyopinga baraza la mawaziri la utawala wa Israel, pia aliandika ujumbe wake kwenye akaunti ya mtandao wa kijamii X, zamani Twitter. Baraza lake la mawaziri wamekuwa wakizidisha vita na machafuko kwa ahadi ya kuiangamiza harakati ya Hamas na kuyafurusha makundi ya mapambano ya Palestina katika eneo la Gaza. Hata hivyo, baada ya kupita karibu mwaka mmoja sasa wa vita hivyo, Hamas na makundi ya wapiganaji wa Palestina yamethibitisha kwamba yana uwezo kamili wa kukabiliana na Israel. Vita vya Gaza vinaendelea kwa msaada wa kijeshi na kifedha wa Marekani na nchi za Ulaya, lakini misaada hiyo haijaweza kupunguza migogoro ndani ya Israel na inaendelea kuwa mbaya zaidi kuliko hapo awali. Makundi ya mukawama ya Palestina yanasisitiza matakwa hayo halali katika mazungumzo ya kusitisha mapigano na Israel, ikiwa ni pamoja na kurejeshewa wakimbizi wa Kipalestina katika maeneo yao na kuondoka askari wa Israel huko Gaza. Shukrani kwa kuendelea kufuatilia Wananchi TV. Mimi ni Gladness Mfuru. Endelea kufuatilia habari zetu zinazofuata.